Mratibu wa mpango wa kuimarisha familia Pemba SOS, Gharibu Abdallah Hamad, amekabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia madawati ya jinsia Pemba kwa lengo la kupambana na vitendo vya udhalilishaji, ikiwa vifaa hivyo vitasaidia katika kusambaza elimu ya udhalilishaji katika jamii. Amekabidhi vifaa hivyo katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Chake Chake Pemba na kusema kuwa shirika la SOS linajikita zaidi katika ulinzi wa watoto ili kusaidia kuweza kupunguza vitendo vya udhalilishaji vya wanawake na watoto visiendelee kufanyika.
SOS Children Zanzibar tumekabidhi jumla ya spika 6 pamoja na stationary na reflectors 55 kwa ajili ya kusaidia madawati ya jinsia katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto. Kwa hiyo tumekabidhi kwa kushirikiana na naibu kamishna wa polisi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Zanzibar, naye tumeshirikiana naye katika zoezi hili. Zoezi hili limekusudia kuweza kuwasaidia maafisa wa dawati kuweza kufikia shehia nyingi zaidi kwenye jamii ili elimu ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto iweze kuwafikia watu wengi. Lakini pia tunashukuru sana kwa ushirikiano wa kamati. Kamati inaonekana inatoa ushirikiano mkubwa, kunaonekana kuna ongezeko mzuri katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji, lakini pia uratibu wa masuala yote yanayohusu masuala ya udhalilishaji wa wanawake na watoto imekuwa inaenda vizuri. SOS kama wadau ambao tumejikita zaidi katika malezi na ulinzi wa mtoto, tunaahidi kuweza kuendelea na kamati kwa kushirikiana na serikali katika kuendeleza kutoa huduma ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto.
Nao wajumbe wa kamati ya madawati ya jinsia wametoa ushauri katika masuala ya vitendo vya udhalilishaji na kusema kuwa wahusika wote wanaofanya uchunguzi wa kesi hizo wachukue juhudi kubwa kuweza kukamilisha kwa wakati ili kuweza kuepusha utata wakati wa kusoma kesi hizo.
Upelelezi hata ukichukua mwaka sio tatizo. Tatizo kesi inapofika mahakamani, maana yake waletwe mashahidi, kesi iende kwa spidi. Lakini swala la upelelezi sio swala la kiutaalamu. Unapomwambia siku 7 swala la kiutaalamu, mimi nadhani ndio ile kuripua ripua, hatimaye kesi inapokuja mahakamani labda ukashindwa, ndio hapa kwa ripoti pia unaandika kwamba katika vyombo vya sheria vina rushwa.
Madaktari wanaofanya uchunguzi kwa wahanga wa udhalilishaji basi wawajibike ipasavyo, kwa maana changamoto hii bado inajirudia rudia.
Itoke kama kamati kwanza kwenda kuangalia nini wanachokifanya, lakini pia ikiwa wao wana program kwamba tunakwenda katika maskuli kuelimisha watoto au tunakwenda vijijini, basi na kamati yenyewe iwe sehemu katika zile ziara.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Matar Zahor Masud, amesema kuwa jamii iache kuendeleza muhali wa kuwaficha wahusika wanaofanya vitendo vya udhalilishaji ili kuepusha kukandamiza haki za wanawake na watoto, jambo ambalo linapelekea kutokea matatizo mbalimbali kwa jamii.
Tuna nafasi ya kwenda kwenye jamii ya kuendelea kutoa taarifa. Kila mtu ana nafasi yake. Viongozi wa dini kwa bahati wapo, lakini na taasisi mbalimbali, hasa makundi ambayo yana mkusanyiko wa hasa watoto, watu wa Wizara ya Elimu wana nafasi yao, lakini na wadau wengine. Tusiruhusu mambo haya. Tutaendelea kuwa na vikao kama hivi, matokeo hayaonekani. Hata kama ni mdogo wako kafanya, wajibika. Lazima tujadiliane, tuonekane tunayojadili. Kesho tunatoka zije takwimu tofauti. Leo kama tuna namba ya 20, tukikutana tena hapa tuzungumzie 10, tukikutana mara nyingine tuzungumzie 5, tukutane tena tusizungumzie tena namba ya matukio haya.
Sada Saleh Kombo, Baraza la Mji Wete Online TV.